Mungu azidi kubariki sana, ama unazidi kufurahiwa na habari njema, unazidi kuwa excited unapolisikiliza neno la Bwana, na neema za Mungu zipate kuwa juu ya maisha yako. Tuna muda mfupi tu wa kuseto mitaa na kuzisema habari za uzima, alafu kisha tutakuwa tunaelekea mitaa mingine kwa ajili ya kutamka neema za Kristo juu ya maisha ya wakazi wa Kariakoo. Barikiwa sana. Tambua kwamba Yesu anakupenda na anachohitaji na kusaidia katika maisha yako. God bless you. Na neema za Mungu ziwe juu ya maisha yako. Barikiwa sana. Yes. Bwana, jina langu naitwa Evangelist Evod Medson, na kwa neema ya Bwana na kibali ambacho Mungu ametupatia leo tuko mahali hapo. Na muda mchache tu akusetwe mitaa ya uzidi kubarikiwa, maana uzidi kuongesha fanya biashara katika hii sehemu, na neema za Mungu ziwe juu ya maisha yako ambapo unapita na kuingia mitaa mizuri ya Kariakoo. Uzidi kubarikiwa sana. Yeremia 29 mstari wake wa 11, maandiko yanasema, maana nayajua mawazo niwaziaye ninyi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asante, bariki ya maneno katika jina la Yesu, amen. Yeremia 29 na mstari wake wa 11, kitabu hichi ambacho kimeandikwa na prophet wa zamani sana anaitwa Yeremia. Akaandika kuhusiana na situation ambayo Israel alikuwa anapitia, na ndio maneno ambayo Mkristo anampatia Yeremia na kuambia watu kuhusiana na mawazo ambayo Mungu anawazia watu kila siku kunapokucha. Sasa maandiko katika Yeremia 29:11, nitarudia tena, yanasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu zile za mwisho, kuwapa ninyi tumaini siku zenu zile za mwisho. Wakati ambapo umekata tamaa na wakati ambapo unaona kwamba hakuna matumaini tena, maneno ya Mungu anasema kumbe Mungu anatuwazia mawazo mema mahali ambapo tumeshindwa, mahali ambapo tumekata tamaa. Kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wake 46 tunakutana na habari moja, kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Huyu kijana alizaliwa toka katika tumbo ya mama yake akiwa hana uwezo wa kuona. Kula yake alikuwa ni kuombaomba. Ndugu zake walimkimbia. Sijajua, lakini inavyoonekana ni kwamba huyu jamaa alizaliwa katika familia maskini, maana ndugu zake walimtelekeza. Maana station katika Biblia, picha na katika Biblia story inaanza, jamaa yuko barabarani na mission zake ni kuombaomba fedha kwa watu ili apate kula. Sasa Bartimayo mwana Timayo hiyo siku alikuwa ameketi kwenye njia panda ambayo inagaa Yeriko na Yerusalemu. Maisha yake alikuwa ni tabu na shida, kula kwake mpaka aombe kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuona. Macho yake yalikuwa yameziba toka tumboni mwa mama yake. Una heri wambo na laundi mitaka yako, masikio yako yana function, macho yako yanaona, miguu yako inatembea na mikono yako ipo. Maana kuna watu ambao hicho lichonacho hawana na bado wanamtukuza Mungu katika station ambayo wako nayo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uzima afu na afya. Uraundi tu mitaka yako ni neema. Maana wakati unaamka kuna wengine umewacha kitandani wamelala. Wakati unakuja Kariakoo kuna watu wako Mbuganzira, kuna watu wako Muhimbili wanapumua kupitia mitungi. Sasa si kwamba wewe umempa Mungu fedha kiasi gani, bali kuna kitu ambacho kinaitwa neema. Ni nafasi ya upendeleo, unapewa kitu pasipokuwa na sababu yoyote. Maana kama Mungu angeangalia reasons za kukupatia uhai, hata asubuhi ya leo tu umemuuzi Mungu. Umeshaona, lakini bado Kristo, bado Mungu anazidi kuachilia pumzi na uhai ndani ya maisha yako. Sasa kuna kitu kinaitwa neema ambacho Mungu anaachilia kwa wanadamu. Sasa kitabu cha Marko sura yake ya 10 na kuanzia mstari wake wa 46, huyu kijana ambaye anaitwa Bartimayo hakuandika barua juu mbinguni kwamba azaliwe akiwa ni kipofu, alijikuta tuna yuko katika majanga. Sasa hiyo siku ameketi na fafanua neno la Yeremia 29:11 kwamba mawazo yanayotuwazia Mungu ni mawazo mema na kutupa tumaini katika nyakati zile za mwisho. Huyu kijana ambaye anaitwa Bartimayo, kupitia hali ngumu ambayo alikuwa nayo, jamaa alikuwa ashakata tamaa na kuona kwamba hakuna msaada wote ambao naweza nikaupata. Sasa hiyo siku ameketi katika njia panda, akapita mtu mmoja ambaye alizaliwa katika kijiji kidogo kinaitwa Nazareti. Na maandiko alimtabiri miaka 700 kabla kuzaliwa. Isaya alikuwa ashatabiri katika Isaya 7:14. Isaya 7:14. Watu angalie maandiko haya. Isaya 7:14. Habari njema hizi Prophet Isaya anaziongea, na zikapita miaka mirefu ndipo zikaja kutimia.
Isaya 7:14. Habari njema kabisa hizi wakazi wa meno haya. Isaya 7:14. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye mtamuita jina lake Imanueli, naye mtamuita jina lake Imanueli. Lakini Isaya tena anasema kwenye Isaya 9:6, maandiko yanasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na utamwita jina lake Mshauri wa Ajabu. Hizi ni sifa: Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sasa hizi habari na haya maandiko yalikuwa yanamsema Kristo Yesu before ya kuzaliwa. Yesu baada ya kuzaliwa, haya ndo maneno anawaambia Wayahudi kwamba sijaja kulitengua Torati, bali nimekuja kuyatimiza yale yote ambayo Torati aliandika kuhusiana na mimi. Ina maana kama nisingekuja, manabii wa zamani wangeonekana kwa ni waongo, maana alitoa prophecy ambazo zisingetimia. Sasa Yesu amekuja duniani, baada ya kuja duniani akaanza kuwatoa watu katika hali mbaya na mkandamizo wa nguvu za giza katika maisha yao. Sasa hiyo siku alikuwa na ruti alikuelekea katika nchi ya Yeriko kutoka Yerusalemu, na Bartimayo mwana Timayo alikuwa ameketi njia panda mahali pale. Wakati anapita Kristo Yesu, watu wengi walimpenda, na wakati ambapo alikuwa anatembea watu wengi walikuwa wanajaa nyuma yake, walikuwa anatembea na watu wengi. Hiyo siku amekatiza katika ile mtaa, Bartimayo anashangaa vikumbo ni vingi vinavyomzonga. Akajiuliza ndani yake, ni nani anayekatiza hii mitaa? Maandiko yanasema Bartimayo akakamata upindo wa kanzu ya mtu mmoja, akamwambia, Bwana, naomba unielekeze, huyu anakatiza hii mitaa ni nani? Maandiko yanasema wale watu akazidi kumbeza, wakamwambia, nyamaza we mwombaji kipofu maskini. Bartimayo akazidi kuuliza, mtu mmoja akamwambia, kwa sababu ya usumbufu mwingi ambao Bartimayo alikuwa nao, akamwambia anayekatiza hapa ni Yesu Kristo mwana wa Daudi. Sasa bahati nzuri ni kwamba Bartimayo alikuwa ashasikia habari za Kristo Yesu, na hiyo ndio bahati nzuri ni kwamba Bartimayo alikuwa ashasikia habari za Kristo Yesu. Sasa kwa sababu alikuwa ashasikia jinsi ambavyo Yesu aliwasaidia watu wengine ambao walikuwa wanapitia shida na changamoto kama za kwake, wagonjwa waliponywa, watu ambao walikuwa wanapitia changamoto za hatari, bado Kristo alipata kuwasaidia na alifanya vitu vya ajabu na vya kutisha. Bartimayo mwana Timayo akasema, lazima nitapaza sauti ili nipate uponyaji wangu. Sasa Bartimayo akazidi kupaza sauti akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Wale watu akazidi kumnyamazisha. Akapaza tena sauti akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maandiko yanasema Yesu Kristo akastopisha msafara, akamrudia Bartimayo mwana Timayo mwombaji kipofu. Baada ya kufika mahali pale, hili ndio neno ambalo Kristo Yesu anamwambia. Kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wake 46. Marko 10 mstari wake wa 46. Ngoja tusome hapa. Kitabu cha Marko 10 mstari wake wa 46. Maandiko matakatifu anasema hivi: wakafika Yeriko, hata aliposhika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alipokuwa ameketi kando ya njia, naye alikuwa alipokuwa ameketi kando ya njia, naye alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, ni Yesu Mnazareti. Naye aliposikia ni kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa unajua binadamu ana changamoto nyingi. Ukifanikiwa anaongea, ukiwa na shida anaongea. Huyu Bartimayo anapaza sauti kwa Kristo Yesu ili apate kumsaidia, bado watu wanazidi kumnyamazisha. Na ndivyo ilivyo wakati ambapo unakimbilia mafanikio yako, binadamu hawataacha kuongea kwa jambo lolote lile ambalo unalifanya. Nakumbuka wakati ambapo Kristo Yesu amenisaidia kunitoa katika station ngumu na addicted za marijuana na addicted za drugs nikiwa pale Mchikichini. Wakati nimekimbia maskani, wana wakawa wananiambia, Medi, hauwezi ukatoboa huko, tunakujua. Wangapi ambapo walienda wakarudi nyuma. Sasa unapokimbilia sehemu ya neema, bado watu tu watazidi kuongea. Sasa kinachotakiwa ni nini? Wapuuze watu, maana kelele za watu wengi zitakusababisha ukose direction nzuri. Huyu Bartimayo mwana Timayo watu wengi walimkemea, lakini alichokifanya alipuuza, kwa sababu mbele anaona kuna muujiza unaenda kutokea kuhusiana na maisha yake. Sasa watu wengi wamerudishwa nyuma. Yamkini ulianza wokovu, ukaingia chachi, watu wakaanza kukusema, ukarudi nyuma.
Na kuencourage rafiki yangu ni kwamba hizi habari njema za Kristo si za kumwangalia mtu. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kunifuata na ajitwike msalaba wake na anifuate. Akiwa na maana hii, unapochukua uamuzi wa kumkimbilia Kristo, usisikilize kelele za watu ambazo zinakustopisha kuhusiana na kumfuata Kristo katika maisha yako. Bartimayo mwana Timayo hakusikiliza kelele za watu, na hapo watu walizidi kumkemea sana, wakamwambia nyamaza. 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama, Yesu akasimama. Mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Unajua mpaka mtu unamwambia kwamba nataka nipate kuona, ni kwamba una uthibitisho kwamba anaweza kukusaidia. Maana kuzaliwa tumboni mwa mama yako ukiwa ni kipofu na akasikiza tu habari za mtu fulani na ukaamini kwamba anaweza akakusaidia. Sasa Bartimayo alikuwa hana mashaka na habari za Yesu Kristo, na ndio maana alikuwa na uhakika 100% za kumwambia Yesu Kristo, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Afikisha Yesu anamwambia wataka nikutende nini? Bartimayo anamwambia Bwana, ninachohitaji mimi ni kupata kuona. Unajua kwa hivyo unapomkimbilia Yesu Kristo huwa anahusika na changamoto ambazo unapitia. Na ndio maana maandiko yanasema kila aliye na mwana ana ushuhuda. Kila Mkristo ambaye ni Mkristo kimaukweli kweli, ambaye amemwamini Kristo Yesu ndani ya maisha yake, ndani yake huwa na neno la ushuhuda. Na ndio maana watu sometimes wanasema, sasa mtumishi inakuwaje unaingia njiani unaanza kuhubiri? Ni kwamba kwa sababu tunao neno la ushuhuda na huu ni upendo wa Mungu. Hatutaki vile ambavyo sisi tulipotea na wengine wapate kupotea. Na ndio maana Bible imesema paza sauti isiache, piga kelele yako kama tarumbeta. Na hili ni agizo ambalo Kristo Yesu ametutuma. Anasema kila kiumbe, kila mwenye masikio lazima asikie habari za uzima, habari za Kristo Yesu. Sasa kwa sababu anajua vile ambavyo umepata msaada, inakupasa upate kumwambia ndugu yako mwenzako ambaye anapitia situation ngumu ambayo kama wewe unapitia, ambayo Kristo alikusaidia. Na ndio maana hatutaacha kuhubiri habari za uzima duniani, si tu Tanzania wala si tu Kariakoo, ni duniani, kwa sababu tunalo agizo na katiba yetu Bible imetuelekeza kila mwanadamu anapasa okolewe na kila mwanadamu anapasa atolewe katika nguvu za giza na apate asaidiwe katika mambo maovu na mambo mabaya ili wapate kurithi uzima milele. Sasa Bartimayo alikuwa na uhakika juu ya Kristo Yesu. Alijua kwamba Kristo akimwita atamwitikia na atamsaidia. Na kwa Yeremia alikuwa shatabiri. Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unajua changamoto unayopitia ni kwa sababu hujamuitia Kristo katika maisha yako. Na ndio maana problem kila siku zinakufuata. Let me tell something neighbor, mkazi wa Kariakoo. Shetani huwa anaogopa mtu mmoja tu aliye na Kristo Yesu ndani yake. Hao wengine wanaburuza. Ndio maana changamoto zinakukabili ni kibao. Ni kwa sababu kiasi gani ndani yako hujawekelea habari za Kristo Yesu katika maisha yako. Sasa Ibilisi ana nguvu kuliko maneno ambayo yako katika kinywa chako. Yeye ni spirit, haonekani, anafanya kazi, ana majeshi, anafanya kazi, ana nguvu. Na ndio maana usipomwamini Kristo, wewe ni halali kwa Ibilisi kukutawala na kuachilia roho chafu zake ndani ya maisha yako, na kusudi tu usipate kurithi uzima milele na uingie jehanamu pamoja na yeye. Maana yeye ni mwasi kuanzia hapo, hata before ya Adam kuumbwa shetani kwa shaasi. So yeye ni mbaya tu kuanzia zamani, na dhamiri zake anachohitaji ni watu wote tupate kwenda jehanamu. Lakini habari za uzima wa milele ni kwamba Yesu Kristo amekuja ili apate kutusaidia, kutuonyesha njia sahihi namna gani ambapo tunaweza tukaurithi uzima milele na kusamehewa madhambi yetu. Watu ambao mwana hatimaye uhakika nao 100% kwamba anapomwitia Yesu Kristo, Yesu huwa anasaidia maisha ya mtu yeyote ambaye anamwitia. Hiyo ni kwenye biashara, unapomwitia Kristo anaitika. Kwenye familia unapomwitia Yesu anaitika. Nakumbuka wakati ambapo niko form 2 nikaanza kuvuta sigara ambayo inaitwa Barosi. Wavutaji wanajua. Siku moja nimefika nyumbani nikabadilisha mavazi, nikatundika geto pale. Sasa Manzari alikuwa ananisaidia. Alhamisi gani siku za usafi kwa shule nyingi Tanzania. Sasa Jumatano hiyo nimefika nikatundika nguo ndani. Mama akaja kunisaidia kuchukua zile nguo apate kunifulia. Sasa ile wakati anaangalia mfukoni labda kuna karamu nini ambazo nimezisahau. Ila anatoa hivi anakutana na vigingi vya ganja na vigingi vya sigara. I say mama aliumia kinoma, alilia sana, akaniita. Akaniambia, mwanangu, tabia gani hizi ambazo umeanza kuingia nazo? Sasa Maneno tu hayamfanyi mtu akaacha addiction ambazo anazo. Sometimes unaweza kuwa na mtoto nyumbani, umeshaongea sana, umepiga vya kujua. Kipigo hakimfanyi mtu abadilishe tabia. Na ndio maana kuna watu wako magereza wanafungwa, wakitoka bado wanaiba. Watu wako magereza wana makesi, wakitoka bado wanaendeleza ufuska ule ule ambao alikuwa nayo. Sasa kumbe kumfunga mwanadamu au kumshushia kipigo hakumsaidii. Kuna watu wengi Kariakoo wamekosa kosa kupigwa kwa sababu ya wizi, lakini kesho tena wamo. Wanawachomolea watu misimu, wanapita wanafanya mambo ya ajabu. Kuna watu wengi wamekosa koswa, lakini bado mtu anaendelea kuiba. Na rafiki yangu anaitwa Lucas anahubiri mitaa Kariakoo. Kwao ni Kigoma panaitwa Maembe. Kuna siku ameenda kuiba michikichi, akasikia ile michikichi inaongea. Akasema nafanyaje? Akairudisha, lakini kesho yake tena akaendelea kuiba. Kwa hiyo maneno tu bra bra azimfanye mwanadamu kuacha mitabia mibaya ambayo anayo. Sasa iko hivi, unahitaji neno la Mungu ndani yako na unahitaji neno la uzima. Mama alinipigia sana kelele, lakini bado nikazidi kuendelea na mambo maovu na mambo mabaya. Lakini mama alichokifanya ni nini? Alizidi kuniombea. Yule mama alikuwa mlokole, love you so much my mother. Alikuwa mlokole, alikuwa anaomba, mama mchungaji huyu. So akazidi kuniombea kwamba mwanae nipate kubadilika. One day is the one nikakutana na Yesu Kristo mchikichini, maisha yangu yakabadilika mpaka leo nakushuhudia habari za uzima, na dunia inasikia hizi habari za uzima kwamba Kristo amenisaidia na ameniponya kunitoa katika mambo maovu na mabaya. Sasa Bartimayo mwana Timayo alikuwa na uhakika. Alikuwa na uhakika kwamba anapomwitia Yesu, Yesu anaitika. Na ndivyo ilivyo. Unapopitia changamoto zozote, usihangaike kwenda kwa waganga wakuibie mifedha, wakupe masharti kibao, yamkini kwenye duka au kwenye biashara au kwenye kazi, wakupe masharti kibao. Unakuwa naamka, ni unakuwa kama vile sasa mtumwa kwenye biashara yako. Lakini unapomwitia Kristo, maandiko yanasema katika kitabu cha Luka 10:19, God bless you. Kitabu cha Luka 10:19, Yesu anasema tazama, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Ni kwamba tunapomwamini Kristo anaachilia power na mamlaka ndani yake. Bartimayo mwana Timayo alijua kwamba uhakika uko ndani ya Kristo, kwamba ninapomwitia japokuwa ni kipofu, huyu Yesu anaweza katamka neno na nikapata kuona. Na kweli iko hivyo, jinsi alivyokuwa na nia ya dhati Bartimayo kumwitia Yesu katika hali ambayo alikuwa nayo, na Yesu akaitika akamwambia, wataka nikutende nini? Yeah, asante. Nakubali. Wataka nikutende nini? Bartimayo akasema, Bwana, nataka kuona. Ndio kitu ambacho alimwambia kwamba anachohitaji ni kuona. Na kwa sababu Yesu kilichomleta duniani ni kusaidia maisha ya watu ambao wanapitia katika hali ngumu na mateso ya shetani, Kristo akamwambia basi iwe hivyo hivyo kama ulivyotamka. Bartimayo mwana Timayo akapata kuona, akarukaruka, akafuatana na Kristo Yesu. Sasa hayo matendo ya ajabu ambayo yalitokea miaka 2025 iliyopita wakati Yesu amekuja duniani mpaka sasa anazidi kuendelea. Waebrania 13 mstari wa 8. Ngoja tusome ile andiko. Waebrania 13 mstari wake wa 8. Jamani, tunasoma maneno ya Mungu mahali hapa. Usije ukasema labda Mwinji unatamka maneno yako tu. Tunasoma kile ambacho Biblia imeandika. Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Bwana, hapa kuna masuala endelevu. Yesu Kristo ni yeye yule yule. Anasema jana, yani iliyopita hiyo jana. Anasema leo, yani tulivyo Kariakoo. Hapo anatamka hata milele, ni forever. Ina maana Kristo kama alivyotenda zamani, hata sasa anatenda. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapolisikia neno la Bwana na kuliwekea uthabiti ndani ya maisha yako, na ndivyo linavyotenda kazi. Unapolisikiliza neno la Mungu na kuliwekea userious, ndivyo linavyotenda kazi katika maisha yako. Aliyenisaidia mimi Kristo Yesu anaweza akakusaidia hata wewe. Na kinachotakiwa ni kwamba tunapohubiri habari za uzima ni tunapunguza idadi ya watu kuelekea jehanamu. Maana adui yetu ni shetani, wala adui yako sio mimi. Adui yetu ni Ibilisi, hata mimi adui yangu ni Ibilisi. Na ndio maana mkandamiza asubuhi, mchana mpaka jioni. Sasa adui yetu ni shetani, na ili tumuweze tunamhitaji Yesu ndani ya maisha yetu.
Maana manabii wa zamani walipita, bado Ibilisi aliwa challenge, isipokuwa ni Kristo Yesu tu ambaye alishinda. Kwa Adamu wa kwanza dhambi ilipata kuingia duniani, lakini kwa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo amekuja kusahihisha makosa ya Adamu wa kwanza ambaye alikuwa nayo. Na ndio maana Kristo aliishi maisha matakatifu mpaka halaiki ya ile jamii ambayo Kristo alikuwa anaishi wakamshuhudia, wakasema hakika huyu ni mtakatifu na hatuoni dhambi yoyote juu yake. Ina maana Kristo Yesu alizingatia principles zote za kuishi duniani, kwamba kumbe inawezekana kuishi maisha matakatifu, inawezekana kuishi maisha pasipo kutenda dhambi kwa nguvu ya kumwamini Kristo ndani ya maisha yako. Pacho mama na hatimaye akapata kuona na mambo makuu yakatendeka katika maisha yako. Bado hujachelewa rafiki yangu ambao unanifuatia kwa njia ya mtandao wa kijamii na ambao uko mahali hapa Kariakoo, bado hujachelewa. Nafasi bado ipo ya kumwamini Yesu, nafasi bado ipo ya kumtegemea Kristo katika maisha yako. Unapomuita Yesu katika changamoto zozote anaitika, na zaidi ni kwamba Yesu anachohitaji ni akusamehe madhambi yako na akupe neno la upatanisho katika maisha yako. Namaliza na neno hili la Yohana 3:16 ili upate kuelewa. Yohana 3:16. Maandiko yanasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndio neno ambalo Kristo alikuwa ananena wakati ambapo alipokuwa na ujamaa ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa dini anaitwa Nikodemo. Yesu amekuja kuleta upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, na hizi ni habari ni njema rafiki zangu, na tupo hapa kwa ajili ya kutamka hizi habari za uzima. Usife katika dhambi, usife katika magonjwa, usife katika taabu na mateso. Juzi jana usiku nilikuwa live TikTok, akaja binti mmoja akasema, mtumishi, naomba niombee. Anatokea Kigoma, sehemu moja inaitwa Kibondo. Akanambia kuna siku nilikuwa naanika nguo, ikaja njiwa ikatua mgongoni kwangu, njiwa nyeupe. Kwanzia hiyo njiwa imetua mgongoni kwangu, mgongo ukawa unauma. Ni jana tu. Unajua habari za Yesu hazichujani, kila siku Yesu anazidi kutenda kazi. Akanambia mtumishi, njiwa alikuja akatua mgongoni kwangu. Kwanzia ametua mgongoni kwangu, baada ya kutoka mahali pale mgongo ulianza kuuma. Kwa akanipigia simu akasema naomba niombee. Akasema weka mkono katika sehemu yako ambayo unaumwa, na tukaachilia fire mzee. Tukapiga maombi mahali pale. Baada ya kumwombea yule binti nikamwambia basi angalia maumivu kama yapo. Ni kwamba yule binti akasema mtumishi wa Mungu, maumivu yameondoka na hapa nasimama. Mwanzo nilikuwa siwezi hata kunyosha mgongo. Kwa Yesu anazidi kutenda kazi hata sasa. Kinachotakiwa ni kuamini na kusadiki. Usife katika magonjwa, usife katika dhambi. Yesu amekuja ili apate kukusaidia. Kinachotakiwa ni kuamini neno lake tu, ni kuamini kile ambacho amekisema ili apate kukupa tumaini tosha katika maisha yako. Jina la Bwana na litukuzwe. Na hizi habari ni njema, na wakati ambapo tena kuimba kwa ajili ya kuomba na baadaye tena kukaribisha kanisani. Na leo ni Ijumaa, tunakuwa tuna ibada njema. Thank you, Lord Jesus. Sema asante Mungu wangu, nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Basi wakati huu kwa wewe unamhitaji Yesu Kristo, nafasi unayo. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kusaidia. Nitaenda kuomba, na yamkini uko hapo unapitia changamoto za kuumwa, situation yoyote. Utaenda kugusa mahali popote ambapo unajisikia udhaifu, nasi tutaenda kuomba na Yesu ataenda kukuponya kama unaamini maombi, maana mambo yanatendeka kwa imani. Kwa hiyo nitaenda kuomba, lakini zaidi kwa wewe ambao unamhitaji Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ya hii ni sala ya toba ambayo tutaenda kuirudia na baadaye tutaenda kukuombea na amani za Kristo atakuwa juu ya maisha yako. God bless you baba. Na Yesu Kristo atazidi kuangaza katika maisha yako. Basi tutaenda kurudia sala hii ambayo itaenda kukusaidia na Bwana atakuwa tumaini katika maisha yako. Yes, maandiko yanasema katika Warumi 10 mstari wake wa 9. Warumi 10 mstari wake wa 9.
Biblia inasema kwamba kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Basi mimi nitaenda kukuombea, naomba na mhitaji Yesu, utaenda kurudia isara ya toba na utakuwa umesamehewa madhambi yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, natambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe makosa yangu na kunifutia madhambi ambayo ninayo. Kuanzia leo hii ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninakuamini wewe uwe mwokozi wa maisha yangu katika jina lako Yesu Kristo. Nipe zawadi ya Roho yako Mtakatifu atakayenisaidia katika maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, ninasema asante, asante kwa wale wote ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao na ambao wako mitaa hii ya Kariakoo. Asante kwa mtaa mzuri huu ambao Kristo tumepaza sauti zetu na kuhubiri habari za uzima na habari za wokovu. Ninaomba neema yako juu ya wote ambao wako mahali hapa na wote ambao wamesadiki na wote ambao wamekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa sababu Bwana, neno la tumaini sasa limehubiriwa mitaa Kariakoo na duniani kote, wamepata kuelewa hizi habari za uzima na habari za utoshelevu katika maisha yao. Nami ninavunja kila roho zote ambazo ni ovu zinazotesa maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Yule ambaye amekukiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Bwana ninamwombea neema kusimama, neema kustawi, neema kukulia katika wokovu, neema kukujua zaidi, na Roho Mtakatifu uwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji sasa kwa wale ambao ni wagonjwa na ambao wanapitia situation ngumu, kwa mtu yoyote yule ambaye anaamini maombi haya, ninatamka uzima katika maisha yake katika jina lako Yesu Kristo. Gonjwa lolote ambalo liko ndani ya maisha yake limwachie. Spiriti zozote za magonjwa hazina mamlaka juu yake. Baada ya kufa pale juu msalabani, Kristo alisema yote amekwisha. Isaya anatabiri anasema uliyabeba magonjwa yetu, ukabeba udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepata kupona. Nami natamka neema zako, maana imeandikwa utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Ninatamka uzima kwa yote anapitia changamoto za kiafya katika jina lako Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako litukuzwe. Nami Bwana ninatabiri kuhusiana na Kariakoo. I speak again, I prophesy, arise and shine Kariakoo, kwa sababu nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Ninalegeza kila kamba ambazo Ibilisi amezifunga katika mitaa Kariakoo, kila uziwi ambao wote Ibilisi ameupenyeza katika mitaa Kariakoo ninaufungua katika jina la Yesu. Kila minyororo yote ambayo Ibilisi ameifunga katika mitaa Kariakoo ya kuhusiana na habari njema na kuspeak good news, ninaikataa katika jina la Yesu. Kila agizo lolote la kuzimu, kila agizo lolote la mwovu adui aliyoagiza kuhusiana na Kariakoo tunalibadilisha kwa mamlaka ya Yesu, jina la Yesu, na tunatamka na kuprophesy habari njema zitaenea, na Bwana utaagiza watumishi wako wengi kuzisema habari za uzima kila sehemu na kila kona ya dunia katika jina la Yesu. Maana imeandikwa katika siku za mwisho injili itahubiriwa kwa kila kiumbe. Nasi Bwana tunatimiza andiko kama vile Bible ilivyonena katika jina lako Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako, tukuzwe Mwokozi kwa kuwa unaweza. Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Neema za Mungu ziwe juu ya maisha yenu wote ambao mlikuwa pamoja nasi.